Utukufu na heshima ni kwako mwaminifu, wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi, uliye tumaini letu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninavyoipandia madhabahu yako mwaminifu kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, niwezeshe ninene neno lililo la kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila fikra, kila mawazo yaliyo kinyume na wewe yasipate nafasi. Na alika uwepo wako na nguvu yako na utukufu wako mwaminifu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naambatanisha na madhabahu yako ya mbinguni. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye madhabahu hii. Ulinzi wako Bwana utawale na kumiliki mwaminifu kupitia uweza na mamlaka na nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako. Amen. Neno la Mungu siku ya leo tunalipata kwenye Mithali 4 ule mstari wa 13. Mithali 4 ule mstari wa 13. Kati ya kitu ambacho kinaleta shida kwa watu wengi ni hili somo ambalo limebeba system ya maisha ya mwanadamu. Kwa sababu kwa jinsi ambavyo limejieleza wazi juu ya hili somo, Mithali 4 ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Narudia tena, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho kimebeba system ya maisha ya mwanadamu, kimebeba uweza ambao Mithali waliamua kupitia Roho Mtakatifu na kuliandika hili somo la namna ambavyo umkamate sana elimu. Kwa nini? Kwa sababu elimu, wengine watasema ni ufunguo wa maisha, wengine watasema akili yako inaongezeka kwenye elimu. Lakini kati ya kitu ambacho ukiferi au ukienda kinyume ni kwenye hii elimu. Maana neno linasema mkamate sana elimu, mkamate sana elimu ili usimwache aende zake. Alafu mbele inatueleza kwamba, mbele inasema ndiyo yeye ni uzima. Kwa maana hiyo kwamba ile kwamba yeye ni uzima inakupa picha kwamba kwa jinsi ambavyo elimu ni muhimu sana kuliko ambavyo wewe unaweza kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Kwa nini? Kwa sababu elimu inaanza saa nyingine una miaka 3, lakini msingi unaowekwa kwako unawekwa msingi ambao utakufanya ndio uwe maisha yako mpaka utakapoondoka duniani. Kwa nini? Kwa sababu ndio elimu ambayo neno linasema mkamate sana elimu ili usimwache aende zake. Kwa nini inasema usimwache aende zake? Kwa sababu ni elimu ambayo inahitaji kukaa nayo kwa umakini, kukaa nayo ili ikuletee manufaa, ili kuletee uzima ambao imenena kwenye neno hili kwamba elimu ndiyo uzima. Kwa nini inasema elimu ndiyo uzima? Kwa sababu ndiyo iliyobeba system ya maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu elimu ikileta shida ambapo maisha yako tayari yatakuwa ni mazingira ambayo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Kati ya kitu ambacho ni hatari sana, kati ya kitu ambacho si chema sana kwa wewe uliye mwana wa Mungu, lakini hata ambaye wewe sio mwana wa Mungu, lakini mbeleni ukawa mwana wa Mungu. Lakini nazungumza juu ya elimu kwa sababu inaanza kwenye msingi. Elimu inaanza na watoto wetu, kwa sababu wewe mtoto ambaye unasikiliza habari hii au mzazi unayesikiliza neno hili, kwa sababu ni elimu ya wewe ambayo itakupeleka mpaka uzee wako. Lakini ukikosea kwenye mazingira haya, ina maana huwezi ukaona manufaa katika elimu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kinahitaji kuwa makini wewe uliye mwana wa Mungu, kinahitaji kuwa makini wewe mwana wa Mungu ambaye una watoto ambao wako tayari kwenye elimu. Hakuna mtu ambaye anaweza kakaa awe ameokoka awe hajaokoka, lakini elimu ni kitu ambacho kinakuletea maisha yako ya baadaye, ili kwamba uweze kuwa vizuri maisha yako. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kinaleta shida kwa watu, kitu ambacho kinaleta shida ambacho wala hawawezi kujua ni habari ya ndoto ya mtoto, ndoto ya wewe uliye mtoto, ambacho kinaenda kuharibu, kinaharibu future yako, kinaharibu mategemeo yako, kinaharibu. Maana ni jinsi ambavyo Biblia imeeleza wazi. Kama imeeleza wazi ni kwamba ina kitu ambacho kinahitaji na maana wewe kukifikiri na kujua maana yake nini juu ya elimu. Maana yake nini juu ya elimu? Kwa nini? Kwa sababu elimu imebeba mafanikio yako. Elimu imebeba mafanikio yako katika ulimwengu wa mwili, lakini kuja rohoni ni rahisi kwa sababu imebeba system ya maisha yako. Hata watu wakikutambua wanajua una akili sana, lakini chochote ambacho kimepandikizwa kwako, maana elimu ni ya kupandikizwa. Elimu ni ya kupandikizwa ili ukae na mazingira fulani ambayo ndiyo yanayobeba maisha yako ya baadaye, ndiyo yanayobeba maisha yako. Lakini ukishindwa kubeba mazingira haya ya elimu, utajishangaa mazingira yako yakiwa sio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu si mpango wa Mungu, kwa sababu neno hili limetumwa kwa kila mmoja mmoja. Wewe unayesoma, wewe ambaye unaanza kusoma, kati ya kitu ambacho ukikosea duniani, elimu, ukikosea elimu hii ambayo Biblia imeeleza, ni kitu ambacho utakuwa umeferi sana. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu sana wewe kusoma. Kwa hiyo usiposoma utajishangaa mazingira, unaingia kwenye mazingira ambayo si mazingira mazuri, si mazingira ambayo yanakupeleka kwenye mafanikio ya maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jini moja ambalo linaloharibu sasa hii future, ambalo jini hilo linaitwa ya Zuhura. Huleta fujo na faraka. Kwa nini linaleta fujo na faraka? Cheki wewe unayenisikiliza, angalia, unakuta hilo jini linajaribu kupishanisha, kuharibu zile mazingira yale ya elimu ya kwako ambayo tayari katika ulimwengu wa roho imeshapangwa. Kwa hiyo inaingilia kati, ili jini ya Zuhura linaingilia kati ili kwamba saa nyingine kuleta fujo, kuleta fujo. Ikileta fujo kwa walimu na wewe utajishangaa maisha yako yakikatika. Kwa nini? Mambo yako ya hayaendi tena. Kwa nini? Kwa sababu ni jini ambalo kazi yake linasimamia kuleta faraka, lakini kuondoe kwenye mpango ambao ni wa elimu. Kwa nini? Kwa sababu elimu, wengine nimesema wanasema ni ufunguo wa maisha. Ni sawa, ndiyo system, ndiyo maisha yako yamekaa pale, ndiyo maisha yako ambayo unakaa nayo kwa jinsi ambavyo hata iweje ndiyo inakayokuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hata kutembea, kwa sababu utasikia watu wakisema ana madigrii, ana nani. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu sana, lakini bila elimu ni rahisi kudanganywa.
Kwa nini? Kwa sababu kila wakikuuliza kitu wewe unajua, kila wakikuuliza kitu wewe unajua. Unaingia kwamba hii iko kwenye physics, unajua kwamba hii iko kwenye mathematics, kwa sababu ni mazingira ambayo wewe unayo, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faraka ikiingia kwa wazazi wako hawezi kukusomesha. Faraka ikiingia kwako, ambayo ni jini hili ya zuhura, haliwezi kufanya kitu chochote. Kwa kati ya kitu ambacho kinahitaji kushika wewe unayenisikiliza mwanafunzi, lakini wewe mzazi unayesikiliza, kinahitaji na maana kuharibu hiyo mitambo ya zuhura kwa mtoto wako, kwa watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu hiyo mitambo inaweza kumuondolea mtoto kwenye system ambayo amekusudiwa katikati ya kuishi maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limesema ni uzima. Sasa kama ni uzima, alafu ya zuhura, hilo jini ya zuhura linaenda kuharibu mazingira ambayo yanahitaji wewe kukaa ili uwe salama, ili uwe uzima, kwa sababu neno limeeleza wazi kwamba ni uzima. Sasa kama ni uzima, usifikiri mazingira haya ya uzima ni mazingira ambayo haya yameandikwa kiroho. Yameandikwa kiroho. Kwa hiyo kama yameandikwa kiroho, usifikiri kuyaleta mazingira mengine ambayo sio ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limethibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama limethibitishwa neno la Mungu, usifikiri liliandikwa kwa kufikiri fikiri kama mnavyofikiri, lakini kwa sababu limetoka kwenye Mithali 4 ule mstari wa 13 kwamba usimwache elimu aende zake. Ukimwacha elimu akaenda zake, hauwezi ukawa na maisha mazuri. Hauwezi ukawa na maisha mazuri. Shika elimu, shika na Mungu. Shika, kaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yako, ombeni lolote tutatendewa. Kwa nini? Kwa sababu lazima ukae kwenye system ya elimu. Wewe uliye primary, wewe ambaye uko sekondari, uliye high level, ulioko chuoni, lazima shika sana elimu. Usiposhika elimu, maisha yako yanakuwa si mazuri. Kwa nini? Yanaingiwa na mazingira mengine ambayo yanaleta fujo ya hiyo ya zuhura, lakini pia yanakupelekea saa nyingine kuwa ni mtu ambaye unataka tu wanaume muda wote, unataka tu wanawake muda wote. Sasa haitakusaidia kwa sababu si kazi ambayo imesema itakuletea uzima, lakini ukikuta inakuletea kwamba tayari uingie kwenye wanawake, uingie kwa wanaume, ina maana haikuletei uzima, inakuletea mauti. Kwa kama inakuletea mauti, lazima wewe uwe makini katikati ya elimu hii. Lazima ukae ukijua kwamba hiki kitu ambacho kinaletwa kwangu si kitu ambacho cha kuniletea uzima mbele, kwao kinakuletea mauti, kwa sababu kinyume cha uzima ni mauti, kinyume cha mauti ni uzima. Kwa hiyo lazima uwaze ukifikiri sana. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo kazi ambayo Mungu ana kila kitu na system ya maisha ya mtu. Kwa hiyo ukikosea kwenye elimu unakuwa uko nje ya mstari wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haijasema tu namna gani, lakini utakuwa umekosea, uko nje ya system ya Mungu. Kwa hiyo ili sasa usalimike, uwe salama, wanawake usiwatake, wanaume usiwatake, mpaka kuoa ndiko kutakako kusaidia, mpaka kuoa au kuolewa, lakini si vinginevyo, kwa sababu ukifanya vinginevyo ina maana unatafuta mauti, utafuti tena uzima, kwa sababu uzima umetajwa kwenye Biblia, umetajwa kwenye Mithali 13, kwenye Mithali 4:13. Kama umetajwa, usifikiri tena kutaka vitu vingine vya ziada nje ya hapo. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kiko makini, wewe ambaye ni mzazi, wewe ambaye ni mwanafunzi, sikiliza na kusikiliza. Maana yake nini juu ya kumwacha Mungu? Maana yake nini juu ya mtoto kukataa kusoma? Kwa sababu kuna future, kuna mazingira ambayo yanaenda kupelekea kwenye uzima wako, yanaenda kupelekea mpaka kwenye uzee wako. Kwa nje ya hapo utakuwa mambo yako hayako vizuri. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ninasema tena, shika sana elimu. Wewe uliye mtoto, uliye primary, uliye sekondari, uliye high level, uliye chuo, kwenye vyuo, shika sana elimu, maana elimu ndiyo uzima Wa kwako. Kwa hiyo bila kushika elimu, usijaribu kushika wanawake, usijaribu kushika wanaume, kwa sababu hawatakusaidia. Lakini jini ya Zuhura ukilipinga ili siwe na nafasi katikati ya kuharibu, ili uhusiano wako wewe na wazazi uwe hakuna, uhusiano wako wewe na walimu uwe hakuna. Kwa hiyo ni kitu ambacho inahitaji kukaa sana kuangalia wewe uliye mwanafunzi, lakini pia wewe uliye mzazi, kwa sababu hili jini ndilo linalofanya kazi ili tu kuharibu future, ili kuharibu yale mategemeo, ili kuharibu ule uzima ambao Mungu amekusudia kwako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ninalinua jina lako na kulitukuza. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Asante kwa ajili ya neno lako, jinsi ambavyo Bwana umeliachilia kwenye madhabahu yako. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako Baba. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako. Amen.